Rudi Kwangu Mkimbie, Asikufanye Ulie, sehemu ya pili. Tunaanza pale tulipoishia. Karina akamwangalia mwenzie na kucheka kidogo. Muda wa jioni Oprah alirudi nyumbani kwake na akaanza kupika chakula cha usiku. Kichwani kwake alikuwa bado anamuwaza Mr. Unknown. Ni nani? Anafanya kazi gani? Na anataka nini kwake? Usiku alikula chakula na binti yake. Nova akarudi akiwa na mwanamke mwingine. Alipofika tu akamuuliza Oprah kama akafanya usafi chumbani kwake. Umefanya usafi chumbani kwangu? Ndiyo nimefanya, alijibu Oprah, na Nova pamoja na mwanamke wake wakaanza kuingia ndani. Tuletee chakula chumbani kwangu, aliongea Nova kumwambia Oprah. Oprah akashangaa sana baada ya kuambiwa hivyo. Akasema, wewe si ulisema hutaki kula chakula changu nilichopika mimi? Mimi nimepika chakula changu mimi na mwanangu tu. Nyamaza! Sitaki mabishano, nataka uende jikoni ukatupikie chakula. Nova usijali, nitaenda kupika mimi. Huyo mwache akapumzike, aliongea huyu dada ambaye alikuwa amekuja na Nova. Aprili, huyu mwanamke sio wa kumuonea huruma huyu, aliongea Nova kumwambia hawala yake Aprili. Aprili akamgeukia Oprah na kumwambia, nenda kapumzike na mwanao, mimi nitapika chakula. Asante sana, alijibu Oprah na kumchukua Vivian wakaenda chumbani kwao. Asubuhi baada ya Nova na hawala yake kuondoka zao na mtoto Vivian kwenda shule, Oprah akabaki nyumbani na alikuwa anamuwaza sana yule hawala wa mumewe aliyekuja naye jana. Oprah akasema huyu hawala wa Nova ana moyo wa utu, tofauti kabisa na mahawala wengine wa Nova ambao wanadharau na viburi sana. Akiwa amekaa sebleni ametulia, mara mlango wake ukagongwa, akainuka na kwenda kufungua. Alikutana na mkaka wa delivery, kamletea mzigo. Oprah akaguna kidogo na kusita kuupokea ule mzigo. Akamuuliza kaagizwa na nani? Huyu kaka akasema mteja kapiga simu kwenye ofisi yao na akanunua mzigo na kumtaka alete hapa. Oprah akauliza huyo mteja akajitambulisha kwao kwa jina gani? Huyu kaka akasema akajitambulisha kwa jina la Mr. Unknown. Oprah akashusha pumzi na kupokea huo mzigo. Akaingia ndani sebleni kwake akaenda kufungua huo mzigo. Akashangaa kukutana na laptop mpya kabisa, new model. Ha! Alishangaa sana Oprah. Akachukua simu yake na kumpigia rafiki yake Karina. Karina akapokea simu na Oprah akasema, Karina, Mr. Unknown kaniletea laptop mpya kabisa. We, kweli? Aliuliza Karina kwa mshangao kidogo. Ndiyo kweli, nimeipokea sasa hivi hapa. He, hongera besti. Juzi tu hapa si ulisema unahitaji kupata laptop? Ndiyo Karina, na leo imeletwa na Mr. Unknown. Huyu Mr. Unknown sijui ni nani jamani. Aliongea Oprah huku akiwa anaendelea kuiangalia ile laptop kwa furaha. Mr. Unknown atakuwa anakupenda huyo, aliongea Karina. Hapana, sidhani kama atakuwa ananipenda, alisema Oprah. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza Karina. Sasa kama ananipenda, kwa nini asijitokeze kwangu? Aliuliza Oprah. Hivi itakuwaje kama Mr. Unknown atakuwa ni Nova mumeo? Kaamua tu kukufanyia mchezo mke wake, alisema Karina. Oprah akasema sijui, ila nitafanya uchunguzi na naamini nitamjua tu huyo Mr. Unknown ni nani na anataka nini kwenye maisha yangu. Wakaendelea kuzungumza mengine na walivyomaliza waliagana na Oprah akakata simu. Maisha yaliendelea na siku zikazidi kusogea mbele. Nova alianza kuumwa. Alianza kuumwa kidogo kidogo, ila baadaye maradhi yalikuwa serious sana. Mpaka kazini alikuwa hawezi kwenda. Mtu pekee aliyekuwa anamuuguza Nova alikuwa ni Oprah peke yake. Wale michepuko wa Nova aliokuwa anakuja nao, hakuna hata mmoja ambaye alikuja kumuuguza mwanaume wake. Jioni moja Karina alienda kumtembelea Oprah. Walitoka nje na wakawa wamekaa kwenye mkeka wanapiga stori. Karina akamwambia Oprah kuwa ana moyo mzuri sana, ana moyo wa imani sana, kwa sababu mambo aliyofanyiwa na mumewe hayajali, na sasa hivi anaugua, ni yeye pekee ndio anayemuuguza kwa upendo sana. Oprah akasema ndivyo ilivyo. Siku zote michepuko wanamtaka mwanaume akiwa mzima wa afya. Ila ikitokea ametetereka kidogo kiafya, basi wote wanamkimbia na kumwacha mwanaume wao kwenye mikono ya mke wake. Karina akasema ni kweli kabisa, laiti wanaume wangekuwa na akili basi michepuko isingekuwa namba moja kwao, bali namba moja wangekuwa wake zao. Oprah akasema ndio. Oprah akasema ndio hivyo, sisi wake tunaonekana tuna maana pale tu mwanaume akiwa yupo kwenye matatizo, ila akiwa kwenye raha anakula raha zake na wanawake anawataka yeye. Karina akasema tuachane na hizo mada, maana zinaumiza moyo. Nimekuja kukwambia kuwa mwenzio nimepata mwanaume mwingine anaitwa Boniface, mzuri huyo balaa. Aliongea Karina huku akionekana akiwa na furaha sana. Anaitwa nani? Boniface? Aliuliza Oprah huku anamwangalia Karina.
Ndiyo, anaitwa Boniface. Vipi, unamjua? Hapana, huyo Boniface simjui. Ila hilo jina la Boniface limenikumbusha mbali sana. Limekukumbusha nini? Aliuliza Karina. Oprah akashusha pumzi kidogo na kusema, nilikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Boniface. Tulikuwa tunapendana sana, alikuwa ni mwanaume sahihi sana kwangu. Alikuwa ananipenda sana na nilikuwa nauona huo upendo ndani yake. Na tulikuwa na malengo makubwa sana. Karina kauliza, sasa yupo wapi huyo mwanaume? Mliachana? Ndiyo, tuliachana. Ilikuwaje mpaka mkaachana? Au alipata watoto wa mjini wakakuzidi maarifa? Oprah akashusha pumzi na kusema, ilikuwa ni ghafla sana. Tulikuwa tunaishi pamoja kama mke na mume. Siku moja tuliamka asubuhi na tukajiandaa kwenda kazini. Kila mmoja kaenda kazini kwake. Usiku mimi ndio nilikuwa wa kwanza kurudi nyumbani. Nilipika na kumsubiri mpenzi wangu arudi ili tule chakula. Lakini nilimsubiri sana ila hakutokea. Nilimpigia simu ila hakuwa anapatikana. Na mwisho kulikucha asubuhi bila Boniface kurudi nyumbani. Na haikuwa tabia yake ya kulala nje ya nyumbani. Anaendelea kusema Oprah, siku ya pili nilianza kumtafuta Boniface ila sikumpata mpaka ile siku inaisha, na hatimaye wiki moja ikapita bila mimi kumuona Boniface. He, ilipita wiki hujamuona? Aliuliza Karina. Ndiyo Karina, wiki moja ilipita bila mimi kumuona mpenzi wangu na kwenye simu alikuwa hapatikani. Ulijaribu kwenda ofisini kwake kumuulizia? Aliuliza Karina. Ndiyo, nilienda ofisini. Ndiyo, nilienda ofisi aliyokuwa anafanyia kazi, ila majibu niliyopewa yalikuwa yanachosha mno. Walikupa majibu gani? Aliuliza Karina. Waliniambia Boniface alikuwa ameacha kazi tangu mwezi uliopita. Ha, alikuwa kaacha kazi? Aliuliza Karina kwa mshangao. Ndiyo, alikuwa kaacha kazi. Vipi kuhusu marafiki zake? Ulijaribu kwenda kuwaulizia? Aliulizia Karina. Hata marafiki zake nao walikuwa hawajui alipoenda Boniface. Du, vipi wazazi wake nao? Wazazi wake niliwahi kukutana nao siku moja tu, tena tulikutana hotelini. Tulienda mimi na Boniface mwenyewe, ndio tukakutana na wazazi wake. Boniface akawatambulisha kuwa mimi ndio mwanamke anayetaka kumuoa. Wazazi wake wakaitikia, ila sasa hatukubadilishana namba za simu na sikuwa najua wazazi wake wanaishi wapi. Kwa hiyo hata alivyopotea nilishindwa kwenda kuwaulizia kama wanajua chochote kuhusu alipo mtoto wao. Karina akaguna na kuuliza, kwa hiyo mwisho wa yote ikawaje? Oprah akashusha pumzi na kusema, nilimtafuta Boniface kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 ilipita hukumuona? Aliuliza Karina kwa mshangao huku akatoa macho kweli kweli. Ndiyo, ilipita miaka 5 sijamuona, na ndani ya miaka yote hiyo 5 sikuruhusu kuwa na mwanaume mwingine yeyote, nikiamini mpenzi wangu atarudi kwangu, lakini kwa bahati mbaya hakurudi kwangu mpaka hiyo miaka 5 inapita. Baada hiyo miaka 5 basi nikakata tamaa ya kumuona tena na nikaruhusu maisha mengine yaendelee, na ndo nikakutana na Nova na kuanza mahusiano naye, tukaoana na kupata mtoto mmoja. Karina alizidi kushangaa sana na kusema, Oprah, tangu nijuane na wewe leo ndo umenihadisia story ya kusisimua sana. Au huyo mwanaume alifariki? Sijui kama alikuwa amefariki, na hata kama angekuwa amefariki, mimi ndio nisipate taarifa. Mtu wake wa karibu ambaye tulikuwa tunalala wote na kuamka wote. Ila ni kweli lazima tu ungejua. Sasa atakuwa yupo wapi huyo mwanaume? Aliuliza Karina. Oprah akacheka kidogo, kicheko cha maumivu, alafu akasema, yupo wapi Boniface? Ni swali ambalo nilikuwa najiuliza kila siku. Na kwa nini aondoke namna hii kwenye maisha yangu? Hata kama alikuwa kapata mwanamke mwingine, angeniambia tu na sio kuniacha namna hiyo alioniacha. Basi siku zikaenda mbele na Nova akapona maradhi yaliyokuwa yanamsumbua. Dharau, kiburi na kejeli vikaanza upya kwa Nova. Akaanza kuleta wanawake zake nyumbani kama kawaida yake. Oprah alikuwa anaumia sana moyo wake. Alikuwa anatamani kuachana na huyu mwanaume ambaye alikuwa anaonekana ni sikio la kufa. Alivyokuwa anaumwa alikuwa anampa mkewe ahadi mbalimbali kuwa hata kuja kurudia kumfanyia mambo mabaya mke wake. Ila sasa hivi amepona na ana afya njema, akarudia yale yale maisha yake ya anasa. Oprah alikaa sebuleni akiwa peke yake, mwanae alikuwa ameshaenda kulala. Yeye alikuwa yupo hapo anawaza kuhusu hatima yake na mume wake ni ipi. Akiwa hapo sebuleni alikuwa anasikia vicheko tu vya mumewe na mchepuko wake wakiwa wapo chumbani. Akawa ametulia tu mwenyewe, ila mara akasikia hodi mlangoni. Akainuka na kwenda kufungua mlango. Akamkuta kaka mmoja akiwa ameshika mfuko. Huyu kaka akamsalimia Oprah na baada ya hapo akamwambia kuwa akamletea mzigo wake. Oprah akauliza, ni mzigo gani? Huyu kaka akamwambia aangalie mwenyewe.
Oprah akauangalia ule mzigo ukiwa bado upo mkononi kwa yule kaka. Akaona kulikuwa na wine pamoja na chocolate. Oprah akashangaa sana, kwani yeye huaga akiwa na hasira anapenda kunywa wine pamoja na chocolate, na ndio vitu vilivyoletwa na huyu kaka. Na ndio vitu vilivyoletwa na huyu kaka hapa. Nani kakutuma ulete huo mzigo? Nani kakutuma ulete huo mzigo hapa? Aliuliza Oprah. Nimetumwa na Mr. Unknown, alijibu huyu kaka. Nenda na mzigo wako kamwambie Mr. Unknown kuanzia sasa hivi kama anataka kuniletea zawadi basi aje mwenyewe na sio kuagiza kwa watu. Aniletee mwenyewe na mimi nitapokea. Aliongea Oprah na kufungua mlango kurudi ndani. Huko alifunga mlango na kuzima taa za sebleni, alafu akaenda chumbani kwa binti yake kulala. Alipanda kitandani na akawa na mawazo sana kuhusu Mr. Unknown. Kajuaje kama yeye akiwa na hasira anapenda kunywa wine na chocolate? Na kajuaje kama sasa hivi ana hasira mpaka kamletea hivyo vitu? Alikuwa anajiuliza maswali ambayo hakuwa na dalili ya kupata majibu yake. Sehemu ya pili ya stori yetu inaishia.